Tegemea sina mengi ya kusema, kila mtu anajua kama kesho ni siku kubwa, siku ya mchezo. Sio siku kubwa, ni siku kama kawaida za ligi. Tunakwenda kwenye wiki ya 9 ya ligi, tunakutana na timu ya Simba. Tuko nyumbani, tuko tayari, tumejinoa vizuri. Tunapoteza mchezaji mmoja. Sijui kama ni kitu niseme hapa kwenye media. Kuna fununu kama Owen Chaima anaweza kuwa amefungiwa, hatakuwa uwanjani, lakini kinyume na hapo wachezaji wote wako na wako tayari. Tuko na wachezaji kikosi cha kuenea, kinyume na Owen kuwa atakuwa yuko nje, yuko suspended, but kikosi chote kipo. Jambo la pili, hasina majeruhi yoyote, na naona kama factor nzuri yenye iko morale mkampi iko nzuri, kila mtu yuko tayari kwa huyu mchezo wa kesho. Tulicheza mchezo wa Azam, palikuwa crash alifanya yeye na Yahaya, ilionekana kwa kila mtu na ni kitu sio cha kupendeza, ni mpira wa miguu, haiko mpira wa ndondi. So kama mtu amefanya kosa, amefanya kosa, tunakiri, lakini kilikuwa kitu kizuri. Sijui procedure ya hapa jinsi wanafanza. Procedure ni kuita pande zote mbili, ukasikia na upande wa pili unasema nini, lakini kitu kama hicho kimekuja kama surprise kwetu kusikia watu wanatuambia kama mchezaji anaweza akafungiwa au ameshamfungia. Angalia, tumejitahidi kufanya mazoezi tokea Jumatatu mpaka leo, hatuna taarifa yoyote, lakini taarifa tunasikia kwa nyuma. Kama mwalimu, kama team tutakuwa disturbed because budget na plan yetu yote ilikuwa kwa huyu mchezaji, lakini dakika ya mwisho mambo yamebadilika. Watu wameamua kwenye boardroom mchezaji asicheze, so haiko kitu kizuri. Wangepatia taarifa mapema na sisi tukajiandaa tukajua kama hayuko tumtafute wengine mtu aje acheze hapo. Lakini all in all is not one man show, sio Chaima mwenyewe ndo anacheza, ni wachezaji 11. So kama Chaima hayuko, timu iko, kwa kuwa hakuna mtu iko mkubwa kuliko timu. Timu Mbeya City ni kubwa kuliko yoyote ule. Kama Chaima hayuko, piko ngine mchezaji. Swala la pili umeniuliza kuhusu Simba. Simba ni timu kama Mbeya. Kwangu mimi nakamata Simba na Mbeya tuko sawa kwa kuwa tuko mligi moja. Hakuna timu kubwa, hakuna timu ndogo. Inakuwa ni mentality kubwa na mentality ndogo. Na piko kitu kingine mkumbuke, sio mimi ndo niliimba mwimbo, Diamond aliimba Zilipendwa. Right? Kila kitu kina wakati wake. So sisi hatuchezi na Simba, tunacheza na timu yenye iko kwenye ligi. Na ndio maana nimekamata kama ni game ya kawaida, ni game ya kila mtu. Because tukiwa na mentality kusema ni Simba, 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 itatu affect psychologically. Already wamespend bilioni ngapi? Bilioni 1,100,000. Lakini zile bilioni 1,100,000 hazitaingia uwanjani. Uwanjani panaingia miguu 22. Player 11 miguu 22, hawana miguu 23. So kwa hiyo tuta compete pound to pound uwanjani. So ndio maana nimekwambia kama timu zote ziko sawa. Sijawaandamine. Sijawaandamine. Msini quote wrong. Sijaandamine Simba. Inaweza kuwa timu kubwa, na kama wewe unasema kama ni timu kubwa, timu kubwa unaimeja vipi? Timu kubwa tunaimeja vipi? Okay, inaweza kuwa wako na structure kubwa, inaweza kuwa wako na pesa, inaweza kuwa wako na nini na nini na nini na nini, sawa, ni kubwa kiuchumi, lakini uwanjani acha tuone. Kwa kuwa ingekuwa ni timu kubwa hivi, timu zote ziko na pointi ngapi? 16. Simba, Yanga, Azam, Mtibwa. Timu kubwa ni ya wapi hapa? 5. Tufanye sasa, tunataka tufanye hesabu. Tukifanya hesabu 15, 16 kutoa 11 panabaki ngapi? 5. 5 mchezo mmoja ni pointi ngapi? 3. Panabaki ngapi? Gap inakuwa ya pointi ngapi? Thank you very much. Nawaza kama uko najibu mwenyewe.